Halo, haleluya. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninayo furaha tena siku hii ya leo ambayo Mungu ametupa uzima na kutuachia uhai ili tuweze kushare maneno ya Mungu na kuweza kutiana moyo, lakini pia na kuweza kushuhudiana matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yangu na pia hata kwa wanadamu wengine. Yawezekana mtu wa Mungu ukawa unapitia mambo mengi ambayo yanakukatisha tamaa, lakini usiogope. Hebu tusome maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Isaya sura 43 ule mstari wa 2. Biblia inasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Nataka nizungumze na wewe kuhusu kichwa cha habari kinachosema mapito au changamoto yasikuzuie kufikia ndoto zako. Kumbuka, kila mwanadamu aliyekuja duniani alikuja duniani kwa mpango kamili wa Mungu. Umekuja duniani kwa sababu Mungu alikubali uwepo duniani. Mungu alituumba na alipotuumba akaweka kusudi lake ndani ya maisha yetu. Sasa kwa sababu tuliletwa kwa makusudi na kwa mpango wa Mungu kuja hapa duniani, hatupo kwa bahati mbaya. Naomba uelewe kwamba hauko duniani kwa sababu ya bahati mbaya. Upo kwa sababu Mungu na mbingu zimekubali tuwepo. Na hizi changamoto ni sehemu tu ya maisha unayoyapitia. Mungu anajua kila kitu, anafahamu. Hakuna kitu ambacho Mungu hakijui, kwa sababu ametuweka kuishi katika dunia hii ambayo ni bahari. Bahari kawaida ina mawimbi mengi, bahari ina upepo, bahari ina changamoto za kila aina. Kwa hiyo hizi changamoto zisikuzuie au kukufanya usifikie ndoto zako au maono yako ambayo unayo. Kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana, kuna watu wanapitia mapito ya kutosha, lakini mwingine anajikuta amekata tamaa, anavunjika moyo, anaona heri hata kuishi kwake duniani haoni umuhimu, mpaka mwingine anaona heri afe, na mwingine anachukua hatua ya kujiua au ya kujinyonga kwa sababu ya changamoto za maisha. Lakini nataka nikutie moyo kwamba hebu changamoto za maisha zisikufanye ukayadhuru maisha yako, ukaandikiwa mbele za Mungu mada kesi bure kwa sababu ya kujiua. Usijiue, naomba umtazame Kristo Yesu. Biblia imetuambia ya kwamba ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Ujapopita katika hali gani, ukichukua historia ya maisha ya mwanadamu mpaka afikie mahali alipo au mpaka afikie ndoto zake za mafanikio, amepitia mambo mengi sana. Nataka tu pia nikushuhudie ushuhuda wangu kidogo. Nimezaliwa katika familia ya watu ambao baba yangu na mama yangu walikuwa ni watu ambao walikuwa hawamchi Mungu ipasavyo. Walikuwa hawajui hata mlango wa kanisa. Lakini kwa habari ya maisha ya kawaida ya kibinadamu hatukuwa na shida. Tulikuwa tuna maisha mazuri kabisa, hayakuwa na tatizo lolote lile. Tatizo lilikuwa tu ni pale tu Yesu kukosekana katika familia. Watoto wakati tumeanza kukua, kila mtu alianza kujitafutia wapi aende akaabudu, wapi aende akamtafute Mungu. Ingawa Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, ingawa ni kwa kupapasa papasa. Sasa nikawa na papasa papasa kwa habari ya kumtafuta Mungu, kwa habari ya tu ya ule moyo wa kumpenda Mungu, kwa sababu nilikuwa ninajiuliza swali moja. Nikienda kule kanisani na ninaambiwa na unawauliza hivi Mungu ni nani? Na Mungu alitoka wapi? Hakuna aliyekuwa ananipa jibu kamili. Walichokuwa wananiambia Mungu, huyu Mungu alitoka kwa Mungu. Sasa akiniambia Mungu alitoka kwa Mungu, akili inapanda tena, naanza kusema hivi, huyu Mungu ambaye Mungu alitoka kwake, yeye alitoka wapi? Kwa hiyo nikawa na maswali. Nakumbuka siku moja nikiwa natoka shuleni nilisimama nikaanza kuangalia mwezi unavyotembea, akili yangu ikiwa inawaza Mungu alitoka kwa Mungu. Huyu Mungu aliyetuumba kama tunavyofundishwa alitoka kwa Mungu. Na huyu Mungu ambaye alitoka kwake, yeye huyo Mungu alitoka wapi? Mwanzo wake ni nini? Asili yake ni nini? Nakumbuka watu wa Mungu, niliwaza mpaka nikasikia kizunguzungu, kichwa kikawa kinazunguka, sielewi nafanyaje. Lakini namshukuru Mungu kwamba Pamoja na changamoto zote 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 nilizopitia nikiwa mdogo, kuugua, yaani mambo mengi nikayapitia, lakini nataka nikwambie ya kwamba kusudi la Mungu juu ya maisha ya mwanadamu lazima litimie. Hata kama shetani angeleta vita kiasi gani, naomba usikate tamaa. Changamoto zisikuzuie kufikia ndoto zako. Una ndoto zako za maisha, una ndoto zako za masomo, una ndoto zako za biashara yako, una ndoto za familia yako, una ndoto zako ambazo unapenda ungezitimiza. Ni kuombe ya kwamba hata kama kungekuwa na vizuizi, kuna watu wanaanza kazi wanakutana na changamoto, wanaanza biashara wanakutana na changamoto. Watu wengi wanazipitia hizo changamoto. Kuna changamoto za maisha, changamoto za biashara, changamoto za ndoa. Maana siku za leo nazo ndoa badala ya kuwa ndoa zimekuwa ndoano. Lakini sasa nikwambie, pamoja na changamoto zote, lakini Mungu, Biblia inasema ya kwamba hatatuacha, yuko pamoja na sisi. Nilikuwa katika mazingira magumu, mazingira ambayo ninapozungumza kwamba mazingira magumu, afya yangu ilikuwa na shida, afya yangu ilikuwa afya mgogoro sana. Pamoja na kwamba nyumbani habari ya chakula, habari ya maisha haikuwa na shida, lakini nikapitia magonjwa, nikapitia mambo mengi, nikapitia mambo ambayo yanakatisha tamaa, yanavunja moyo. Na ikafikia wakati ambapo ikalazimika niende kukaa kwa mama wa kambo. Nakumbuka mama wa kambo yule, siku moja nimetoka shuleni na kwenda kula chakula, nichukue chakula, alivuta kile chombo cha chakula, mkono wangu ukagusa chini. Nikalia sana, nikawa na uchungu, nikawa na maumivu, nikasema kwa nini nanyanyasika? Kwa nini nilizaliwa duniani? Kwa nini nilikuja duniani? Yawezekana na wewe ukajiwaza maswala kama hayo, lakini nikusihi mtu wa Mungu, hebu vumilia, umtazame Kristo, umwangalie Yesu ambaye yeye anasema tujapopita katika maji mengi, tujapopita katika mambo mengi hayatatugarikisha. Hatuwezi kuondoka duniani kwa mpango wa shetani. Mtu anaondoka duniani kwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo nikaendelea na changamoto hizo, lakini ashukuriwe Yesu Kristo wa neema. Baadaye Bwana akawa ameyaokoa maisha yangu. Wakati ameyaokoa maisha yangu, na penyewe nikapitia pia tena changamoto zingine, changamoto za kiroho. Kuna watu huwa wanapenda wengine mpaka wanaimba pambio, kwa Yesu ni tambarare, kwa Yesu hakuna shida, kwa Yesu ni sawa kabisa, kwa Yesu Kristo hakuna matata, hakuna shida, kuna kimbilio, kuna tumaini, lakini majaribu yapo, ila tunapo mahali pa kukimbilia. Haleluya. Kwa hiyo sasa nikakutana na changamoto. Nakumbuka siku moja mpaka ilifikia hatua nikamuomba Mungu aniondoe kwa sababu ya changamoto. Mpendwa, nikwambie hivi, Mungu ni Mungu wa upendo. Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Niliomba maombi hayo, nikamwambia Mungu basi yatosha. Kwa nini mimi nipitie changamoto kiasi hiki? Kwa nini Mungu mimi nipitie majaribu kiasi hiki? Lakini Bwana akaniambia kwamba nimeomba vibaya, nirudi niende nikatubu. Nikaenda mbele za Mungu tena nikamwambia Mungu nisamehe kwa sababu nimeomba vibaya. Watu wengi wao wanafikiria ya kwamba kufa labda ndio mwisho wa matatizo. Anajua kwamba labda mtu akifa basi ndio amepumzika. Hebu sikiliza nikwambie, maisha ya baada ya kutoka kwenye mwili ni maisha ambayo yako katika maeneo mawili tu, ni mbinguni milele au jehanamu milele. Sasa watu wengi wanapata shida, anapitia magonjwa, dhiki, majaribu ya ndoa, changamoto za maisha. Mwingine mume wake amemkimbia, kamtelekezea watoto hapo, anahangaika, analia na watoto, analia, anakuta kwamba anaona mwisho, anaona afadhali ajiue. Mwingine na yeye ndoa yake inakuwa shida, anaona mwanamke anamsumbua, yani ndani ya nyumba hawalali, kila siku ni kesi, usiku ukiingia, wakati wengine wanapumzika na kula mema ya nchi, wengine ndio mahakama zimeanza. Leo unakuta kuna watu, kuna mahakama zinaendelea kwenye majumba yao, watanyang'anyana mashuka, watanyang'anyana mablanketi hapo, yaani itakuwa ni vurugu mechi mpaka alfajiri. Ndio unakuta kwamba ile kesi inaamriwa, inapigwa rufaa mpaka jioni inayofuata. Ikifika jioni wanaanza kukumbushana tena, ehe, tuliishia wapi? Sasa mwingine anaona changamoto hizo za maisha mpaka anachukua hatua, anaamua kwamba ajiue. Anaona kwamba akijiua akatoka duniani basi itakuwa ni heri kwake. Nataka nikwambie hivi, Hakuna cha uheri kwa mtu kama umeondoka vibaya duniani. Kumbuka, mtu unapojiua au unapochukua hatua ya kujiua, ujua ya kwamba mbele za Mungu unaandikiwa madakesi. Mbele za Mungu unaandikiwa wewe ni muuaji. Kwa sababu gani? Umetoa uhai kabla ya wakati ambao Mungu alikusudia wewe utoke duniani. Sasa point yangu ni kuambia ya kwamba changamoto zisikufanye ukaacha kufikia ndoto zako. Hizi changamoto zipo kwa sababu ya shetani, zipo kwa sababu ya wanadamu waliasi, lakini bado liko tumaini. Liko tumaini kabisa. Kwa hiyo hata kama ingekuwa ndoa imekuwa ndoano, hata kama ingekuwa yani umepitia changamoto za kila aina. Wengine wanapitia changamoto mashuleni, anakuta kwamba hana hata mtu wa kumsomesha, hana hata mtu wa kumsaidia, hana hata mtu wengine unaweza kukuta kwamba labda mama yake hayupo duniani au wazazi wake wote hawapo duniani, anapitia changamoto za kila aina, anapitia mateso. Ni kuombe usichukue hatua ya kujiua, kwa sababu ukichukua hatua ya kujiua ukaondoka duniani kwa kujiua, ujue kwamba sehemu unayokwenda ni sehemu yenye mateso zaidi, afadhali ya hapa duniani. Na wengine unakuta wao wanafikiri kwamba yani akishatoka duniani labda ndio mwisho. Ni mwili unapumzika, lakini roho inakwenda kuripoti mbele za Mungu. Kumbuka mwili hauishi milele, lakini roho ya mwanadamu itaishi milele. Haleluya! Kwa hiyo nikapitia katika changamoto za kutosha, mpaka nakumbuka nikiwa ninamcha Mungu, nikiwa nimeokoka, yani yamenifika shingoni. Yalipokuwa yamenifika shingoni, sina hata mtu wa kunitia moyo, sina hata mtu angalau wa kunipa. Nikaishi maisha ya ndege, yani maisha ya ndege ambayo hujui utakula nini, hujui utalala wapi. Nikawa nalala kanisani, naokota maboksi ninalala. Mimi maboksi wanayotupa baada ya kutoa bidhaa, mimi ndio lilikuwa godoro, mimi ndio ilikuwa shuka, sina shuka, sina chochote. Nakumbuka ya kwamba wakati huo dunia na yenyewe inanitafuta. Ukitoka nje tu wanaume na wenyewe wanakutafuta, wanasema wewe dada, wewe unakaa wapi? Tutakupa pesa. Nikaona kwamba siwezi kuuza wokovu wangu kwa sababu ya dhambi, wacha ning'ang'ane na Yesu mpaka nimuone Kristo ananisaidiaje. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo nikaendelea katika maisha hayo. Siku moja mambo yamenizidi, niliamua kumuaga Yesu. Nikachukua, nilikuwa na traksi boksi mbili, nikazigawa zote, nikabakiza Biblia. Nikachukua ile Biblia nikaipeleka madhabahuni, nikamwambia sasa Yesu, we Yesu, mimi leo ninakuaga. Nakwambia hivi Yesu, leo kwa heri. Na ninapotoka kwako ninakuwa na sababu kubwa kwamba Yesu umeshindwa kunisaidia. Kila atakayeniuliza kwa nini uliacha wokovu, nitamwambia niliacha kwa sababu Yesu alishindwa kunisaidia. Ninamwambia Yesu maneno hayo. Nikaenda nikapiga magoti madhabahuni, nikamwambia sasa Yesu, umeshindwa kunisaidia, changamoto zimekuwa za kutosha, nimekuwa mtu wa kulia, nimekuwa mtu tu ambaye sieleweki eleweki. Nikikutana na mtu akanipa ndizi, yani kwangu ni muujiza wa kiwete kutembea. Sina hela, sina chochote kile. Sasa nikaamua kumwaga Yesu. Watu wengi leo unakuta na changamoto nyingi, halafu anaamua kutoroka kwa Yesu. Ni kushauri na kukusihi ya kwamba usitoroke kwa Yesu, aga. Mwambie Bwana yamenishinda. Mwambie Bwana yani Yesu, mimi leo hii yamenishinda. Unaona, ukimwaga Yesu mwenyewe kwa upendo, Yesu mwenyewe atakutokea, atakusaidia. Nakumbuka siku hiyo nimemwaga Yesu, sasa mambo yamenizidia sana. Yaani nakwambia sioni hata mpendwa wa kunitia moyo, sioni hata wa kuniambia Bwana jipe moyo, songa mbele, hayupo. Nataka nikwambia hivi, unaweza ukafikia wakati ambapo hakuna wa kukutia moyo, hakuna wa kukuthamini, hakuna anayekuona kwamba sasa na wewe ni mmoja wa wanadamu duniani. Naomba umtazame Kristo. Hujaletwa na mwanadamu duniani. Wazazi wako Mungu aliwatumia tu, wakaacha usingizi, wewe ukapatikana, ukazaliwa, ukatokea duniani. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba wanadamu, kila mwanadamu amekuja duniani kwa mpango wa Mungu. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo nikamwaga Yesu. Siku hiyo ambayo nimemwaga Kristo, ndiyo siku Yesu alinitokea usiku. Na nikawa nimemwaga, namwambia sasa Yesu, narudi duniani rasmi. Kama ni kwenda kuolewa kienyeji, potelea mbali. Kama ni kuirudia dunia, basi.
Kwa sababu mimi ni mwanadamu ambaye sina uwezo wowote. Yesu, kama umeshindwa kunisaidia, nitakuwa na sababu kubwa. Kila anayeniuliza namwambia ni Yesu alishindwa kunisaidia. Hata siku ya mwisho unanihukumu, Yesu, nitasimama, nitapiga kelele, nitasema kwa sababu ulishindwa kunisaidia. Kwa sababu mimi ni mwanadamu ambaye ni kazi ya mikono yako, sina uwezo wa kufanya chochote kile zaidi ya wewe Yesu Kristo. Kwa hiyo nilipomuaga, watu wengi leo unakuta anakutana na majaribu, anakutana na vipingamizi. Mwingine unakuta labda amekaa muda mrefu hajapata hata wa kumchumbia, hajapata hata wa kumuoa, anaona kwamba yani sasa yeye ndio amepitwa na wakati. Akienda kwenye kioo akajitazama, anaona basi yeye ndio amekuwa wa mwisho kabisa, yani matumaini yanakosekana. Na kwa sababu kina dada wengi au mabinti wengi huwa wanafikiri kwamba kuolewa ndio mwisho wa majaribu. Nataka nikwambie hivi, kuolewa sio mwisho wa changamoto. Kuna changamoto za ubinti, nikipata muda labda siku moja nitakushuhudia. Kuna changamoto za ujana, kuna changamoto ambazo unaweza ukazipitia, lakini mtu unapoingia tena kwenye hatua nyingine, basi tena changamoto zinakuja za aina nyingine. Kwa hiyo nikutoe tu mawazo yale ya kwamba unakuta mdada anasema basi mimi nikiolewa basi ndio nimeukata. Unaweza kuwa umeolewa ukakumbuka kwamba afadhali hata wakati ule nilipokuwa sijaolewa. Ndio maana nikusihi utulie. Yaani mabinti, naomba mtulie, usije ukadanganywa ukapewa limimba ukakutana na changamoto zingine. Ulikuwa unaona kwamba labda ukiwa na boyfriend hivi au ukawa na mtu ambaye labda anakupa 5,000 10,000, ukaona kwamba sasa ndio unasolve matatizo, kumbe unaongeza matatizo mengine, unaongeza changamoto ambazo zinakucheleweshea kufikia ndoto yako. Vijana wengi wameharibu ujana wao, mabinti wengi wamejiharibu ubinti wao, kwa sababu anafikiri kwamba labda hatua atakazozichukua ni hatua ambazo zitamsaidia ya kwamba sasa changamoto zake zitakwisha. Hapana, anayeweza kumaliza changamoto ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo siku hiyo mimi nimemwaga Yesu, namwambia Bwana, sababu yangu kubwa mimi ni hii. Sababu yangu kila atakayeniuliza namwambia Yesu, wewe ulishindwa kunisaidia. Nataka nikwambie siku hiyo ndio Bwana alinitokea mwenyewe, ndio Kristo alishuka kuzungumza na mimi mwenyewe, akanitia moyo mwenyewe. Wakati mwingine unaweza ukasubiri kutiwa na moyo na mwanadamu, usimpate mwanadamu. Unaweza ukasubiri kufarijiwa na mwanadamu, usipate faraja yeyote ya mwanadamu. Naomba hata kama unapitia changamoto kiasi gani, yuko mfariji. Tena Yesu ametupa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatufariji vya ukweli. Wapendwa, nimepitia changamoto, muda hautoshi kueleza moja baada ya nyingine, lakini Yesu alishuka akazungumza na mimi. Bwana akanitia moyo, Bwana akanifariji, Bwana akazungumza na mimi maneno ambayo mpaka leo hii hata ungeniamsha usiku wa manane kwamba Bwana alikwambia nini, bado nitakwambia ya kwamba Kristo aliniambia nini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Biblia inatuambia ukisoma Isaya sura 45 mstari ule wa pili na watatu, Biblia inasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hebu nikuombe, hata kama una changamoto, najua wengine mko mashuleni, wengine mko kazini, wengine mnanyanyaswa na mama wa kambo, kwa sababu mama wa kambo na wenyewe anakuta labda ameolewa kwa huyo mwanaume, unakuta yule baba alikuwa na watoto, alikuwa na mke wake, yule mke wake anaitwa mbele za haki kwa lugha ya wanadamu wengine wanavyotumia, ameitwa mbele za Mungu, yani ametoweka katika ulimwengu huu, anakwenda kuolewa, anakuta vile vitoto, akikuta vile vitoto anavichukia. Utafikiri ya kwamba yule mama aliyeitwa aliomba kwamba aondoka aache watoto wake. Hebu ni wasii ya kwamba hata kama ungekuwa umewakuta watoto ambao hukuwazaa, wapende, walee, washauri wale Mungu amekuweka pale ili uweze kuwa baraka kwa wale watoto. Kwa hiyo yawezekana watoto wengine mnanyanyaswa, yawezekana mnanyanyasika, yawezekana kabisa kwa hali zozote zile unanyanyasika, unahangaishwa. Maana hayo maisha mimi nimeyapitia, maisha ya kuishi na mama wa kambo nimeyapitia, nimetukanwa, nimetukaniwa wanaume wakati nikiwa mdogo, sijajua hata wanaume wana kazi gani duniani, sijaelewa hata kwa nini watu wao wanaolewa, sijajua chochote, lakini matusi mazito, ninatukanwa, nanyanyaswa, nasimangwa, nanyimwa chakula, maisha hayo yani ya shida na dhiki. Lakini nataka nikwambie hivi, changamoto zisikuzuie kufikia ndoto zako. Kaza uzi, usijiue, usijiondoe duniani, songa mbele. Iko siku Mungu atakusaidia, utafikia ndoto zako. Hata kama ni masomo, endelea na masomo yako, usije ukakatiza masomo yako ukajua ya kwamba sasa kwa sababu unapitia changamoto, pengine hata madaftari ni shida, pengine hata matumizi ni shida, uko shuleni wenzako wamejaa perfume, wamejaa sijui, wamejaa vitu vya kujipodoa, na wewe huna chochote. Naomba ukaze uzi, soma kwa bidii, soma kwa bidii zote, ili siku moja ufikie ndoto za maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikaendelea na maisha hayo, Bwana akanitokea, akanitia moyo, nikasonga mbele na wokovu mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe. Lakini kwa sababu nilipookoka tu, Bwana akawa ameniita kumtumikia. Bwana akaniita kumtumikia. Nikaendelea na huduma, nikaendelea kumtumikia Kristo, nikaendelea mpaka leo hii ninaendelea. Kwa hiyo nimeona vema tushare na wewe. Biblia inasema kwamba atakwenda Mungu mbele yako, atapasawazisha. Mungu ni Mungu anayetembea mbele ya kila mwanadamu ili kupasawazisha mahali paliposawazisha, pahali ambapo pameharibika. Bwana anasema atapasawazisha. Halafu anasema mahali palipo paruzika atavunja vipande vipande milango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Bwana ni Bwana anayeweza. Lakini neno jema pale anasema atatupa hazina za gizani. Kwa hiyo kuna hazina, kuna baraka ambazo kila mwanadamu amewekewa na Mungu. Kuna baraka ambazo kila mtu amewekewa na Mungu. Kwa hiyo ukijiondoa mapema, ukajiua mapema, na wengine wanakunywa sumu, naomba usinywe sumu. Bwana anasema atakufungulia hazina za gizani. Tena wakati mwingine unaweza kukuta kwamba wale wanaokunyanyasa ndio wana zile baraka zao, unakuta kwamba Mungu anaziamuru zinakuja kwako, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ataiamuru baraka. Mungu ndiye anayetubariki. Nimekuwa katika hali ya mateso, lakini namshukuru Mungu kwamba mpaka leo Mungu amenifikisha hapa nilipo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa hiyo nikuombe kwamba yawezekana binti unapitia changamoto, mwanamke unapitia changamoto, baba unapitia changamoto, kijana unapitia changamoto, labda ni yatima, labda umeachwa na wazazi, labda unaishi peke yako, labda huyu mama wa kambo anakutesa, anakunyanyasa. Na wewe nikwambie mwanamke, wewe mama wa kambo naye unaishi na watoto, unawapendelea watoto wako tu, unakuta kwamba hata kuwapakulia watoto, unachukua watoto wako unawajazia vifinyango vya nyama vya kutosha. Hawa watoto hawa ndio nao wapa vimchuzi, na unashindwa, unakuwa umepigwa upofu kabisa kwamba nyama ikishapikwa protini zinabaki kwenye mchuzi, wewe unawajaza. Ndio maana pamoja na manyanyaso yote hawa wananenepa. Lakini pia ujue ya kwamba unapowatesa, zile baraka za watoto wako unazihamisha, unawapa hao watoto. Unaweza ukashangaa hao unaowachukia wanakuja kufanikiwa kuliko hao uliokuwa unawapenda. Kwa hiyo hebu nikuombe kwamba changamoto zisikuzuie, changamoto zisikuzuie. Yani mapito unayoyapitia, unapitia katika hatua mbalimbali, unapitia katika vitengo mbalimbali. Hebu nikusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hebu kaza mwendo, mpende Mungu, songa mbele, usichukue hatua ya kujidhuru, usiyadhuru maisha yako. Jue iko siku utafikia hatima yako, iko siku utafikia ndoto yako, iko siku Mungu atakuvusha. Anasema ujapopita katika maji mengi, ujapopita katika mapito ya aina mbalimbali, lakini hebu nikuombe ya kwamba Mungu ana hazina zilizofichwa, ana baraka zilizofichwa. Siku moja unashangaa zile baraka zimekuja. Kwa hiyo yawezekana hata binti ulichukua maamuzi mabaya, ukajikuta umepewa mimba, leo masomo yako yamesitishwa, lakini nikuombe ya kwamba hizo changamoto zitapita. Ukinyonyesha mtoto wako, basi ikiwezekana tafuta shule usome, usonge Mbele ili siku moja ufikie hatima ya maisha yako. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Nataka niombe pamoja na wewe sasa. Yawezekana unapitia changamoto, yawezekana unapitia maisha ya kukata tamaa, kazini ni shida, kwenye ndoa kila unapozunguka wakwe ni matatizo. Maana siku za leo changamoto zingine nazo zinatokea kwa wakwe, zingine zinatokea kwa mawifi, zinatokea kila kona. Lakini nikusii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, changamoto zisikuzuie, zisikufanye ukasitisha maisha yako na kukuzuia kufikia ndoto na malengo ulionayo. Ujue Mungu ana hazina za siri zilizofichwa mahali pa siri, siku moja anazifungua ili tupate kujua ya kwamba yeye ndiye Bwana anayetuita kwa jina letu. Kila mtu anaitwa kwa jina lake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Kuna hazina zako. Leo unapitia shida, shuleni huna ada, shuleni huna hata sabuni, huna hata chochote. Hiyo ni changamoto, itapita. Iko siku utafikia ndoto zako. Mungu akubariki sana, akutie nguvu. Naomba niombe pamoja na wewe popote pale ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, ninamleta mtoto wako mikononi mwako. Angalia Mungu changamoto anazopitia, angalia mapito anayoyapitia Yesu. Wewe ni Mungu, umesema unatembea mbele yetu, unasema utapasawazisha palipo paruzika. Umesema Bwana utafungua hazina za gizani. Naomba umfungulie hazina hata yule ambaye hana namna ya masomo, hana namna ya kupata ada, hana namna ya kufanya. Yesu, mkono wako ni mrefu, hebu fungua milango ili kwamba afikie ndoto za maisha yake. Hebu fungua, msaidie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na mwingine anapitia changamoto za magonjwa, wewe Yesu ni Yesu unayeponya. Biblia inasema uliutwaa udhaifu wetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Naomba Yesu umponye, muondolee mauti, ondoa kansa, ondoa malaria, ondoa homa, ondoa vidonda vya tumbo, ondoa kila magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, weka uzima, natangaza uzima, natangaza milango kufunguka kwa jina la Yesu. Asiye na milango imefungwa ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Hazina za gizani mkutanishe na hata na watu wa kumsaidia katika jina la Yesu aliye hai. Angalia binti yule anavyolia na kuomboleza, waangalia hata wanaotoa mimba. Mungu wahurumie, wasamehe kwa ajili ya changamoto hizo Baba, uwasaidie ili siku moja wafikie. Baba, ninawabariki wote mbele za uso wako, uwabariki watoto wako, ninawatamkia baraka. Wewe Mungu barikie, uwabariki katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana.